Assalamu alaikum, hello guys, karibuni tena na leo tutapika sambusa za nyama. Vile vile nitaonesha jinsi ya kutengeneza manda kwa njia rahisi. Ikiwa hujui kabisa kutengeneza manda, karibu sana, karibu karibu. Basi ikiwa ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe na pia kulike hii video, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Vile vile usiache kushare kwa wapendao. So kwa mahitaji ya leo utahitaji unga wa ngano kiasi cha vikombe 2, itategemea na wingi wa familia yako. Vile vile utaweka na chumvi kiasi. Baada ya kuweka chumvi utachukua maji, maji tu ya kawaida. Changanya vizuri kama hivyo hapo katika video. Na baada ya kuchanganya, make sure unachanganya vizuri kwa kutumia kijiko. Kisha baadaye unga wako kisha kuwa umeshikana vizuri, utaendelea kukanda unga wako kwa mkono. Ni sambusa simple sana na rahisi kabisa kutengeneza. Muda wowote ule ukiwa unatamani sambusa, unaweza ukalogin katika akaunti yangu kama hivi ukaangalia jinsi ya kutengeneza sambusa. Vile vile unaweza ukasave kwa baadaye. Naombeni mulike hii video, inasaidia sana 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 ukuaji wa channel yangu. Baada ya kuchanganya na kijiko chako, kama nilivyosema, utaendelea kukanda unga wako kwa mkono kama hivyo hapo katika video, na utaonekana kama umetota, lakini haina tatizo lolote. Ukifanya unga mgumu, basi manda zako zitakuwa ngumu, na wakati wa kukanda utashindwa kusukuma kwa sababu ya ugumu. Baada ya hapo, kama unavyoona, utatengeneza maraundi yako, itategemea unataka sambusa iwe kubwa kiasi gani. Utakata madonge kama hivyo hapo katika video. Na kama unavyoona nimetoa madonge sita kubwa na moja lilikuwa dogo. Baada ya hapo utapangilia mahali ambapo umepakizia unga vizuri, kisha funika vizuri ili hewa isiingie ndani ya unga wako, na baadaye unga utakuwa mgumu. Baada ya hapo utachukua unga utanyunyizia kwa juu, kisha utasukuma kama hivyo hapo katika video. Make sure umeweka unga wa kutosha kwa chini na kwa juu ili unga wako uwe duara. Utakanda kama hivyo, kisha utaweka pembeni, utaendelea kukanda mwingine hivyo hivyo hapo katika video mpaka utakapokumaliza unga wako wote. Basi baada ya hapo utachukua unga wako, utapakiza mafuta kama hivyo. Hakikisha unapakiza mafuta ya kutosha ili zipate kutokana vizuri ukisha zipika. Na nitapangilia maduara matatu matatu, siwezi kupangilia kwa wingi. Ikiwa wewe unaweza kupangilia kwa wingi, basi unaweza ukaendelea vile unavyojua wewe mwenyewe, lakini hii ni kwa wale ambao hawajui kabisa kupika sambusa. Unaweza ukapangilia tatu tatu kama hivyo mimi hapo katika video. Utapakiza mafuta kwa juu tena, utaweka layer nyingine kama hivyo hapo katika video, kisha utaizungushia kama hivyo ili duara zote ziwe sawa. Na baada ya hapo basi utanyunyizia unga kwa juu. Make sure umenyunyizia unga wa kutosha kwa juu na kwa chini ili duara lako ama unga wako duara ziwe zinafuatana vizuri kama hivyo hapo katika video. Utasukuma kwa chini ukipenduza, usukume kwa juu, usukume kwa chini ukipenduza, usukume na kwa juu. Na baada ya hapo make sure umeteleka pani yako jikoni kwa moto mdogo mdogo, kisha utaekelea unga wako wa manda na hakikisha unaipika kwa uangalifu sana, uwe hapo usiondoke hapo, haitatikani iive ikue kama ile ya chapati. Baada ya hapo kama unavyoona ikishapashika moto kwa chini vizuri, utapenduza na kwa juu kama unavyoona zinatokana vizuri. Kisha baada ya hapo utaipua ama utazima jiko lako, utaendelea na nyingine hivyo hivyo mpaka utakapokumaliza unga wako wote. Na baada ya hapo basi tutakunja kama hivyo, kisha utachukua kisu chako. Yani kufanya hivyo ni ku make sure zote zitakuwa ziko sawa yani. Baada ya hapo utakata kama hivyo hapo katika video. Kama unavyoona zimekuwa zote sawa. Kwa hiyo sasa hii tuendelee na kupika nyama yetu ya kima ambayo tutajazia katika sambusa zetu. Na make sure uziweke sehemu ambayo zisipate hewa, zifunike vizuri ili zipate joto joto. Utaweka nyama yako ya kusaga katika pan ama katika sufuria kama hivyo hapo katika video. Iponde ponde vizuri ili kuivurujua isiwe Kwa madonge madonge. Baada ya hapo ikishaanza kupata rangi ya brown kama hivyo katika video, utachukua chumvi, utapima kiasi chako, utaweka bizari ya pilau kiasi chako, vile vile utaweka tangawizi pamoja na kitunguu saumu. Unaweza kuongezea spices ukihitaji zaidi, vile vile unaweza kuongezea pilipili ukihitaji zaidi. Baada ya hapo basi utaikoroga vizuri na kuibondabonda iwe kama hivyo hapo katika video, ili usipate kima ya madonge madonge. Baada ya hapo utafuatilia na kuweka maji ya limau, utaweka kiasi chako, vile vile utaweka na carrot uliyoigrate vizuri. Baada ya kuweka carrot utakoroga vizuri na kuipika kima yako mpaka iwe kavu kabisa kama hivyo utakavyoiona hiyo yangu hapo katika video. Ni sambusa tamu sana ajabu. Ikiwa umependa video hii mpaka hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kuniachia like yako. Ikiwa ni mgeni hapa, please subscribe. Na baada ya kusubscribe kuna kengele na kuja hapo pembeni, usiache kuigusa ili upate notification kila ninapo upload video zangu nzuri nzuri. Baada ya kima yako kukauka maji vizuri kama hivyo, utaweka kitunguu maji ulichokikata kidogo kidogo, kisha utafuatilia na kuweka dania ulioikata ndogo ndogo. Baada ya hapo utakoroga vizuri kwa muda wa dakika 3 mpaka 4, kisha utazima jiko lako na wacha kima yako ipoe kabisa. Make sure kima yako imepoa vizuri kama unavyoona imepikika ikapikika. Okay, tuendelee na hatua nyingine. Baada ya nyama yetu ya kufungia sambusa kupoa, so now ni wakati wa kufunga sambusa zetu. Utahitaji pesti ya kufungia sambusa, utaweka unga, utaikoroga na maji kama hivyo hapo katika video, na uzito wake unatakiwa uwe kama huo hapo, yani usifanye mzito sana, vile vile usifanye mwepesi sana, na koroga vizuri kabisa ili upate kuchanganyika. Uzito wake unatakiwa uwe kama hivyo. Na baada ya hapo basi nyama yetu ya kufunga sambusa ilishapoa vizuri. So now angalia kwa makini vipi tunafunga sambusa zetu ili zisiingie mafuta kwa ndani, usipate shida kabisa katika kupika sambusa zako. Pika kwa njia hii na jaribu kila siku, utaweza. Ukishaweka kima yako kama hivyo, make sure umeweka kima ya kutosha kwa vile ni za nyumbani. Utaifinyilia kwa ndani kisha uifunge kama hivyo unavyoona hapo katika video. Kisha utachukua pesti yako ya kufungia sambusa na utapaka kwa juu kama hivyo hapo katika video. Utaiweka pembeni, utaendelea na nyingine hivyo hivyo mpaka utakapokumaliza sambusa zako zote. Baada ya hapo utaendelea kama nilivyosema, utaendelea na zingine hivyo hivyo mpaka umalize sambusa zako zote. Hazina kazi kabisa kama ulivyoona. Kama unavyoona nishamaliza kufunga sambusa zangu, unaweza ukaziweka katika freezer ili kutumika kwa siku nyingine ama kwa baadaye. Lakini acha tuendelee na hatua nyingine. Weka mafuta yako jikoni, make sure hayajapata moto sana, yani yamepashika moto kiasi cha dakika 2 mpaka 3, kisha weka sambusa zako. Kwa maana hii sambusa hazitakiwi kuwa na pele, zinatakiwa sambusa ziwe zimewiva vizuri bila kupata pele. Sambusa zikiwa na pele basi zinakuwa ngozi yake ya juu inakuwa nyepesi sana, na zikiwa hazina pele basi ngozi yake ya juu inakuwa crunchy kabisa. Kama unavyoona zinapikika kwa moto mdogo mdogo. Utazigeuza geuza ili zisipasuke na kuingia mafuta kwa ndani. Zilikuwa tamu sana, tulienjoy. Na jaribu na wewe nyumbani kwako, kisha jaribu ni tag kwa Instagram yangu natumia Najla's Kitchen, vile vile TikTok yangu natumia jina langu mwenyewe Najla Fuad Ahmed. Baada ya hapo kisha zikoroga koroga vizuri kama hivyo, kama unavyoona zinaendelea kupata kala nzuri Zikishawiva vizuri utazitoa uziweke sehemu kama unavyoona hapo katika video, ziko tayari. Ziweke sehemu na utaendelea kupika nyingine hivyo hivyo mpaka umalize sambusa zako zote. Kama unavyoona ziko ready ready kabisa kuliwa. Karibuni na asanteni kwa kuangalia video yangu. Kwaherini, muwe na usiku mwema.